Kuamba kwa kuamba kama walioamba kabla yangu ni ufumbe uzubaishe wapumbe.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Ni nyinyi au ni sisi? Nani kichwa ni mbaya? Who is mad?
Mungu naye ni nani? Anakupea mwenye ameachwa cause of cheating. Wow. Hiyo kwa biology it is called capture recapture.
Hiyo ni shindwe kabisa. Jamani shindwe.
TashtitiYaWiki na Radio 47.
Ukikosana nakwambia mimi naenda. Hiyo ni red flag. Wachana na huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ako na mwingine anayempenda, hakupendi.
Na wakaribisheni kwenye makala ya TashtitiYaWiki hii.
Maombi bila kazi ni ushirikina.
Yes, kabisa. Now that Adani ameondoka, amekwenda akajikwendea. Moja kwa moja twende JKIA, safari ni ya Kisumu Dala. Jo Kisumu!
Jodhurwa Umar.
Watu wa Kisumu City wiki hii wamekula vinono bwana, wakati wengine wanakimbizwa kimbikimbi kama wezi wa githeri na ngwashe kwenye mazishi. Watu wa Kisumu wamesikia vizuri bwana.
Ruto, Ruto hadi 2032.
Mmesema saa hii ni tano tena. Ni kama raundi hii mmeamua hamtaki kuwa kwa ballot, na hata mkiwepo hamtaki kushinda.
Hatutaki urais, hiyo tulisema hatutaki, tumewachia.
Mmeachia kina nani? Na mlisema ODM ni chama kubwa sana hapa Kenya. Bila ODM kwa debe, shangwe haitakuwa vizuri vile tunataka.
William Ruto ni ODM.
Wewe wacha mambo yako, wacha kuingiza rais kwa mambo ya kienyeji kienyeji.
Kwa hiyo ndio maana mtakufa na utalala kwa sakafu, utakosa chakula, utakosa kazi na utaoa. So uko na stara mahali popote.
Ala, isikuwe personal sana. Si unajua tuko kwa broad based government.
Baba yako hauna faida kwako. Hauna faida kwa mzazi. Mzazi anakuona kama useless, aliuza ng'ombe akabaki na ng'ombe tena.
Hey, maye, Bwana Rais, ingilia kati. Nitamalizwa nikipigana vita yako.
Wale wa ukabila, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani.
Hapo sina maoni kabisa, ila Kenya hii ina mambo mengi sana, mengi ya kiajabu ajabu.
Unatia bidii kazini ndio kampuni iende next level. Saa zingine hata lunch uendi, unatoka late hours. Wewe sasa ndio wanafuta, wewe ni wakufutwa we.
Eh bana, hata unaamka saa 11 tayari umeingia ofisini kumfurahisha bosi, ila wapi?
Ule mwenye anakuja late ako tu anakaa lazy, huyo ndio wanaongeza mshahara. Huyo kwanza anapewa cheo, anakuwa mkubwa wako huyo ana
Mimi haya nimeyaona sana bwana. Unaambiwa kila siku work smart, bidii ije na maarifa bwana. Anyway, sasa tunazungumzia dhuluma za kijinsia bwana. Tuweni wavumilivu, tupendane cha ukweli. Hata akikula fea sio neno bwana, pesa utafutwa na utapata zingine.
Kukula pesa ya mwalimu. Ai, hata warembo wenye wako wanakula pesa ya mwalimu ya walimu wanakula kwa shida. Sikudanganyi. Sio rahisi, walimu ni wagumu.
Wewe nani, usijaribu kunikumbusha mambo fulani.
By the way, umewahi kufanya kibarua kwa mwalimu?
Sijawahi, lakini sifa zao tunazisikia tu.
E, wewe ndiye akulipe tu ati kwanza kupume mwalimu kibarua ya 350 ni kazi kabisa.
Umesema kila shilingi ya mwalimu lazima jasho limwagike. Mimi naona kuna kaukweli hapa.
Hata wale wanasema walimu wako na mpango za kando. Ai, kidi hiyo mpango za kando wanaumia. Walimu ni wagumu kwa pesa bwana, hawana pesa, pesa lipo.
Lakini sasa mwalimu, unapata wapi nguvu za kuwa na mpango wa kando? Ukibizana na wanafunzi, watoto wenyewe wakorofi kweli. Ukija nyumbani, mke ndio huyo na maswali ya kiajabu ajabu, alafu tena mpango wa kando. Anyway, hayo ni yenu.
Ukifika sherehe ukipata umbwa usiwahi chapa, maana wewe na umbwa wote mmekuja kukula.
Ulisikia wapi?
Ukiona umbwa pia anajitetea vile wewe unajitetea.
Mami, wacha sarakasi, tuongee mambo ya muhimu.
Huwa naambia watu sio mapenzi peke yake inajenga ndoa.
Kabisa, nakubaliana na wewe. Hata kama kuna mapenzi, make sure unafanya uamuzi wa busara. Ukioa, kuwa makini.
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hatakuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje.
Unajuaje?
Atakuwa anakuona wewe peke yako, akiona watu wenye au wanaume wa nje anawaona kama paka ama bweha.
Na hii ndio TashtitiYaWiki. Jina langu Olo Porez.
Ameweka password kama barabara ya Mchina. Unafikiri anaficha nini? Unafikiri anaficha kweli watoto wasichezee? Unafikiri hiyo password kawawekea watu ofisini? Ngoja nikupe live password ya kwako kakuwekea wewe ili usife, mlee watoto mpaka mwisho.
TashtitiYaWiki na Radio 47.